Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba Hamas lazima wapokonywe silaha, vinginevyo lazima waingie tena kuwashambulia na kuzimu kutawakuta. Waziri mkuu huyo wa Israel alisema hayo kupitia shirika la habari la CBS News, akisema kuwa lazima wahakikishe Hamas wananyang'anywa silaha, ikiwa ni hatua nyingine muhimu kufuatia kurejea kwa mateka 20 walio hai, akirejelea onyo la rais wa Marekani Donald Trump la kuchukua hatua za haraka iwapo Hamas itakataa. Waziri mkuu huyo wa Israel amesema kwamba matakwa kutoka kwake na kwa rais wa Marekani ni wazi kabisa kwamba Hamas lazima wapokonywe silaha na kuwaondolea kijeshi au kuzimu kuwakute. Katika mahojiano ya siku ya jana Jumanne na mtangazaji wa CBS News Tony Dokoupil, "Tulikubali kutoa nafasi ya amani," alisema, akizungumzia kwamba sasa mateka 20 waliosalia wamerudishwa, lakini kupokonywa silaha na kuondolewa kwa wanajeshi lazima kufuatie. Kwanza, Hamas inapaswa kutoa silaha zake, na pili, tunataka kuhakikisha kuwa hakuna viwanda vya silaha ndani ya Gaza na hakuna utoroshaji wa silaha huko Gaza. Huko ni kuacha kijeshi, Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu alieleza kupitia CBS News. Trump alitoa onyo kama hilo mapema Jumanne, ambapo wapiganaji wa Kipalestina Hamas walikataa ombi la kuwanyang'anya silaha na kuondoa wanajeshi, jambo ambalo lilipelekea Trump kutoa onyo kwamba iwapo kundi hilo aliloliita kundi la kigaidi halitapokonywa silaha, basi wenyewe wataamua kulipokonya silaha kwa nguvu na itatokea haraka na pengine kwa vurugu kubwa, lakini watawapokonya silaha tu. Netanyahu aliambia CBS kwamba alisikia maoni ya Trump na akayafafanua kama kuzimu kutakakoikuta Hamas. Mwanadiplomasia wa Israel aliliambia gazeti la Jerusalem Post siku ya Alhamisi wiki iliyopita kwamba awamu ya kwanza ni pamoja na kurejea kwa mateka wote. Awamu ya pili kwa jumla inalenga kuiondoa kijeshi Gaza na kuanzisha serikali ya muda ya Palestina. Tangu mateka 20 walio hai waachiliwe, Hamas walihamisha miili ya mateka 8 waliofariki akiwemo Guy Illouz, Bipin Joshi, Yoshi Sharabi na Daniel Perez mnamo Jumatatu usiku na kufuatiwa na mabaki ya mateka 4 ambao bado hawajulikani. Netanyahu alikutana na mateka walioachiliwa hivi majuzi, ambapo aliwaambia alitimiza ahadi yake ya kuwarudisha Israel. "Niliahidi kuwarudisha nyumbani na tutawarudisha nyumbani," alisema, na aliongeza kwamba kuhusu mateka ambao waliachiliwa huru baada ya miaka miwili katika kifungo cha Hamas, kwa uamuzi huo huo tunashughulikia kurejea kwa walioanguka, hatutaacha juhudi au rasilimali kuwarudisha, alisema waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Netanyahu. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.